Barabara dogo, sio kwanza. Umetokea wapi?
Nilitokea kwa babu.
Babu yako?
Ndio.
Sasa unaelekea wapi?
Naelekea stendi ili niende nyumbani kwa wazazi wangu.
Unaenda kwa wazazi wako?
Ndio.
Hebu tuone hiyo. Nzuri.
Ndio.
Nini?
Fimbo.
Nzuri kweli. Umeitoa wapi?
Ni zawadi nimepewa na babu yangu.
Ah, dogo. Zawadi yangu hii. Hii fimbo yangu.
Hiyo nimepewa zawadi na babu yangu.
Dogo. Unaweza kaenda tu. Toka. Ole leo toka. Fimbo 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 fimbo. Babu yangu amekupa fimbo lini?
Na usirudi. Usirudi. Mshenzi wa tabia. Ni umo tu. Umo tu. Ah. Da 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 da. Mtaniua. Ah, ngoja nisororeke basi.
Halo. Fresh, mambo ni aje? Bah, sema ndugu yangu umenitenga, umenitenga, umenitenga rafiki yangu. Ah, ise. Sasa hivi mimi nimeenda mabushi kidogo, nimeenda mabushi. Eh. Shilingi. Okay. Ngoja kwanza nakupigia, ngoja kwanza. Dadake. Samahani kidogo, mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Fahamiane kidogo. Ningependa kujitambulisha kwako, mimi naitwa Badia Samboy, sijui unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Jim.
Ji. Wow, jina zuri. Okay, poa, nimeona umetokea hivi, ulikuwa unaenda hivi. Sijajua ulikuwa unaenda wapi na umetokea wapi.
Aha, huku natokea nyumbani na huku naelekea sokoni.
Okay. Kwa nini mwenyeji huko?
Ndio, kwa kifupi mimi ni mwenyeji wa humu kwa sababu nimezaliwa humu, nimekulia humu. Sema tu saa hizi ndo unasoma huko chuo UDOM.
Ah, Mwenyezi Mungu, nikupe nini? Ama kweli ukitaka mwanamke mzuri nenda vijijini. Asa kiukweli wewe ni mzuri sana. Yaani una nafasi kubwa ya kukonga moyo wangu. Unajua hata huko Domsi nilipotoka sijawahi kutana na mwanamke mzuri kama wewe. Vile sure. Sijawahi kutana na mwanamke mzuri kama wewe. Yaani kwenye moyo wangu. Yaani kama kwenye nafasi ulizozichukua, yaani umechukua hii.
Mume wangu, kama unavyojua mipango yangu iko pale pale, sijui wewe unasemaje?
Mke wangu, Mungu amenisaidia nimepata mkaa ambao hata kama nikisema niuze hata kwa bei ya hasara, hela ya kodi ya nyumba itapatikana na pia sikukuu utavaa. Mke wangu, ukiwa ukijua kwamba mimi nakupenda sana na furaha yako ni furaha yangu. Kwa hiyo nikuahidi tu mke wangu kipenzi, nayekupenda kuliko mwanamke yoyote duniani, kwamba nitakununulia nguo za sikukuu.
Lakini mume wangu, tunajua usije ukasema unauza alafu useme umeshinda umechelewesha, umekosa mteja, sikukuu ikapita tu. Oh, mke wangu mbona nikubalia, sijui mteja amekosekana. Ah, wapi, hatutaelewana.
Kiukweli mke wangu, Wewe ni mzuri, hata kama ikitokea muda umenuna, naona kama vile unatabasamu. Kitu ambacho sipendi katika maisha yangu mimi yeye nigombane na wewe, kwa sababu wewe ndo mke wangu, ndo mama wa watoto wangu. Hivyo kwa hilo usiwe na wasiwasi.
Kwa sababu mzuri, tabasamu lako zuri. Na ndio kwanza unavyocheka tu ndio kwanza nazidi kukwama. Iseki ukweli mimi nimetokea kupenda sana.
Umesema umevutiwa na mimi?
Yeah, nimevutiwa nawe.
Sawa, umesema umevutiwa na mimi. Kama nilivyokuambia, mimi ni mwanafunzi. Siwezi kuingiza mambo mawili kwa wakati mmoja. Yaani huku niko chuo na bado nawaza mahusiano. Wazazi wangu wananisomesha kwa gharama kubwa sana. Nikijihusisha na mapenzi kwa muda huu, nitapoteza ndoto zangu, hata ndoto za wazazi wangu. Kwa hiyo siwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Hilo sio tatizo, kwa sababu mimi nachokiamini nikikupenda wewe, sikupendi wewe na shule. Nakupenda wewe kama. Okay. Naweza nikakuuliza kitu?
Bila shaka.
Hivi kwa baadaye unaweza kuwa na muda ili tafute sehemu nzuri iliyotulia tuweze kuzungumza zaidi?
Baadaye nitakuwa na muda, lakini itakuwa saa 11 hivi.
Yeah, haitojalisha kwa sababu ili mradi nikupate kwa wafaka. Sina simu?
Ndio, simu ninayo.
Sio unaweza kunipatia namba?
Bila shaka.
Hapa kuna simu mbili, sasa utachagua mwenyewe utanipa namba kwenye simu ipi.
Yeah.
Wow.
Yeah. Nitaeleza password. Hii hapa.
Wow. Utaiona hapo mwisho 18.
Haya.
Basi nitakupigia baadaye.
Haya, poa.
Haya, kwa ajili ile basi baadaye tuonane.
Haya.
Usifeli mama. Haya, safari njema.
Haya, bye.
Wewe bana mke wangu, wewe usijali. Yaani yeye mambo. Subiri tu tupate mteja, sema mteja naye ameshindikana kupatikana. Ila mambo yakiwa vizuri, takununulia tu mke wangu. Sawa, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Kweli? Haya bwana.
Karibu, karibu. Sadiki. Mwanangu.
Shikamoo mama.
Maraba.
Shikamoo baba.
Maraba.
Hivi Sadiki mwanangu, mbona uliondoka bila kutuaga?
Mimi bwana, mimi nilikuwa nimeenda kwa babu.
Kwa hiyo kwenda kwa babu yako ndio uondoke bila kutuaga mwanangu?
Sasa yeye baba yeye ukimwambia nipeleke, anipeleke. Ndio mimi nilikuwa nazingua, mimi ndio nikatimka.
Kwa hiyo babako anazingua?
Ndio.
Pumbavu. Kwa unaona ulichokifanya ni kizuri? Eh? Yaani unatoka hapa bila kuaga. Je, ungepata matatizo ingekuwaje? Sasa nasema hivi, una kesi ya kujibu. Nenda kabadilishe mavazi yako, tutaonana baadaye. Pumbavu.
Sadiki.
No.
Hiyo nayo ni nini?
Ni fimbo.
Fimbo?
Ndio.
Fimbo nini?
Ni zawadi nimepewa na babu.
Kumbe zawadi. Kazuri. Hebu tuone.
Mama nini?
Hamna kitu mwanangu. Wewe tu chukua fimbo tu nenda ndani. Wewe nenda tu ndani mwanangu.
Oh, nakubali.
Sawa mwanangu, sasa hivi mwanangu umekuwa mrefu nini ukali kinyama.
Mwanangu ndio hivyo mwanangu, sema hata hivyo mwanangu, na stress nilikutana nao mwanangu, nitongoza mwanafunzi nikamgea mimba mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, nilikuwa na kesi mwanangu hapa, sielewi mwanangu.
Swala mwanangu, yani kwa kwanza nicheke kidogo. Nimefurahi kwa sababu kuzungumzia masuala mademu, muda huu sio muda mchache wala sio muda mkubwa. Nimekutana bonge la pisi baba. Mtoto ana kishundu, mtoto mashallah.
Hapa hapa kijijini kwetu mwanangu.
Umu blaza, wewe wapi blaza?
Acha masiala mwanangu, mbona mimi siwaoni wa kawaida wote.
Blaza, kwa hizo kodi mwanangu zionaje?
Ah, mwanangu mimi sijaona.
Kwa mimi nimekutana naye tena mitaa fulani hivi. Akasema oh, nimetokea maskani naingia sokoni. Nikasema awe sio poa, lazima niimbe naye. Nimeruka na mtoto pale, nimemwimbisha dakika za mwisho ananiambia yeye anasoma shule mwanangu yudo. Ila mimi si wazi, mimi napita naye. Unajua ndio vitu vyangu. Mimi si wazi.
Mwanangu napita na mwanafunzi mwanangu.
Sasa unataka nifanye nini?
Na situation yote nilikuwa DC mwanangu kuhusu mwanafunzi bado unapita naye.
Alafu hiyo issue ilikukuta wewe hapo, kwa sisi watu wenye pesa tunaizimaliza kipesa.
Kwa mwanangu bongo sasa hivi unapiga mishe gani?
Aisee mwanangu, sasa hivi bongo mwanangu na hali ngumu. Yaani usiona hata hizi kodi nilizovaa, hizi kodi mwanangu nizinunuaga kitambo tu.
Kwa mwanangu sasa hivi upo bongo mwanangu.
Yaani pale bongo pale sina kazi. Yaani hata pale nilipokuwa ninakaa sijamuaga, yani nimetumia kama kutoroka kwa sababu nilivyoona maisha yameniwa magumu. Nikasema ngoja nikimbilie nyumbani. Kwa hata nauli nitumia kuiba pale.
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa na force force ili nije kwako mwanangu nipokee, afu unaniambia una ramani mwanangu. Sasa nitaishije mwanangu? Afu ndo kama hivi na kesi mwanangu, nahangaika mwanangu huko sielewi.
Mimi mwenyewe huko huko nilipotoka mzee baba, huko huko nilipotoka. Na msala. Unafikiri kwani mimi basi mimi ningekuja saa hizi?
Na msala nini mshikaji wangu?
Toto la mtu limejichanganya kwio kwio.
Mwanangu hujaachaga mambo yako mwanangu.
Sasa naachaje?
Mwanangu tulia mwanangu. Yaani mwanangu unavyohangaika mwanangu, unaniambia mada kama hizo mwanangu. Da, nakuwa nakuonea huruma sana mwanangu.
Ila sema ndio hivyo, muda mwingine matatizo tunayazoea. Mbona mimi nishazoea? Wewe ukiona jau, wewe popote kambi, wewe ni mwanaume, ruka hivyo hivyo. Mbona mimi nimeruka huko nimekuja?
Sema mshikaji wangu mwanangu, nahangaika sasa hivi nateseka mwanangu. Nilikuwa naishi vizuri mwanangu, sasa hivi angalia mwanangu, sina pa kulala, sielewi mwanangu, nahangaika kinoma.
Oi, hii ngoma nishaiona saa hii saa 10, afu yule shemeji yako ndio toka kuongea naye, si unajua masuala ya toto toto kitu saa 6.
Kwa mwanangu,
kwa saa 11 inabidi nikaone naye.
Mwanangu, kwa nataka kukaona naye kabisa mwanangu.
Sasa unauliza tena.
Mwanangu jichunge mwanangu, yaani mwanangu fanya kwa siri sana, ila wakijua mwanangu mwanangu tasota hapa mwanangu.
Sema nini mwanangu? Usiwaze.
Sema niachie namba yako mwanangu.
Jamani, naombeni namba.
Si hatuchezi na mtoto maskini, tenda kwenu mnalima vibarua.
Nani mlima vibarua?
Bakule bakwetu bakulungwa bamumite bangolomi mati babanga ndimuze. Kijana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana kijana wangu. Nilikwambia kijana wangu. Mwanzo nilikupa masharti kushinda. Sasa umerudi. Vipi, umeenda kufikiria nini?
Mganga, mimi nimekuja kulingana na kipindi kile nilivyokuja ukanipa masharti ili niweze kupata mali niweze kumtoa mwanangu kafara. Kiukweli maisha yangu yamekuwa magumu sana. Kila kitu ninachokishika yeye ni hakishikiki, kila ninachokifanya hakiendi. Kwa hiyo mganga, nilikuwa nimekuja nikiwa nimeridhia kwamba nimtoe mwanangu kafara. Nimekubali, niko tayari kumtoa mwanangu kafara.
Wewe tena babako analima vibarua. Wewe toka tutaki. Toka tutaki. Wewe toka hapo. Toka. Toka.